Oya, twenzetu kwenye stori tatu.
Na hizi ndo kali zilizokiki kibongobongo.
Kwenye stori tatu ya Planet Bongo. Ya Planet Bongo.
Stori ya kwanza leo inamhusu mmoja wa malegend wakubwa kwenye muziki wa Tanzania ambaye baada ya kuishi muda mrefu na mchumba wake na hatimaye ameamua Subiri, ngoja kwanza. Naona kuna alert inawaka hapa ya dharura. Oh, mtihani huu. Sijui nani huyu. Okay, ngoja. Subiri, ngoja. Ngoja tumsikilize kwanza.
Kazi!
No. Oya. Tatizo.
Kazi!
Kumbe Big Chawa.
Aha. Kadula eh?
Oya.
Unanisikia? Kazi!
Eh? Oho.
Kazi!
Oya, acha mieusho basi mwanangu.
Kadula eh? Mdogo wako wa kambo Big Chawa hapa. Ehe.
Aya, tuambie uko wapi brother?
Kadula, niko mitaa ya Mikocheni hapa. Nimedrop na cruise kwa miguu Big Chawa, yani sio kinyonge, mita fulani hivi Ushuani. Ndiko ambako studio za Cheeders Records zinapatikana hapa kwa Habidadi. Kama unasiaga Habidadi, ndio hapa Kadula.
Upo kwa Abidadi, mbona sauti inasikika kama uko barabarani hivi?
Kabla ya yote Kadula, kumbuka Big Chawa leo nawasilisha kwa hati ya dharura.
Oh.
Leo Big Chawa anawasilisha kwa hati ya dharura Kadula. Yaani leo inabidi tu nipokee muda huu kutokana na uzito wa hili jambo. Sio kwa uzito huu.
Aya, sasa hem tuambie unawasilisha nini sasa?
Yaani leo nawasilisha kwa hati ya dharura kabisa Kadula. Sasa Kadula,
Oya blaza, faster basi, unajua ni time ya story tatu, lakini mbona kuleta mieusho mwanangu?
kabla tujaendelea na Bidadi hapa, kwa huu mchongo ambao ameniitia leo.
Sikiliza, hii ni time ya story tatu ujue.
Bwana, umesikia ile clip? Nadhani umeiona.
Clip gani?
Ile issue ya Dudu Baya na TID Mnyama wakifanya press conference kwa Nay wa Mitego.
Ndio nimeisikia na nimeiona. Vipi?
Bwana, sio press conference rasmi la maalum. Wamemwambia jamaa kwamba yule dogo wangu Yankila Msodok the Sun mboi wangu Nikki Mbishi, Baba Malcolm, Godzilla, wakazi wakaushie kimya. Waache kama walivyo yani. No smoking, no parking. Edo usilete shobo kabisa, no shobo zone. Kadula, hebu isikie kwanza hiyo clip kwanza.
Yo mamba Dudu Beka ulichafu wezi ulichafu kuichafua nitakuchafua konki. Niko na mnyama TID. Hala. Sikiliza, we Nay wa Mitego, Neema wa Mitego, sawa? Wewe ni mwanamuziki mwigizaji, kwa sababu mashairi yako ni mpaka watu wa haso wapate umaarufu, alafu weke kwenye mistari yako. Achana na Godzilla Kingzilla, huna uwezo wa kuandika kama Godzilla. Waache watu kama Godzilla, waache wakina Nikki Mbishi. Hiyo ni jango yao ya hip hop, hao ndio ma MC.
Sebastian Dudu, umependeza sana na hii white full. Asante sana.
Umeisikia Kadula? Sasa hiyo clip Kadula.
Subiri, tulia.
Sasa Kadula, hebu sikiliza maelekezo yafuatayo.
Subiri kwanza.
Hii ni huduma kwa wateja.
Big Chawa, ngoja kwa sababu kwanza umeingia muda wa story tatu. Sisi tunaelewana vizuri? Kausha kwanza. Subiri tukupigie jingo yako, alafu ingia ndani kwa Abidadi. Tukikurudisha tukusikie, sawa? Freshi.
Kazi.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa,
Big Chawa.
Jamani, huyu jamaa ameusha kinoma. Ili ni jipu. Haya bana. Sawa, twende. Oya Big Chawa. Do. Big Chawa. Tumpigie tena jingo yake.
Kazi.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa,
Big Chawa.
Haya, uwanja wako sasa, niambie, sema.
Shilingi 500 kwa wiki, bonyeza nyota kupata klipu hii kuwa mwito kwenye simu yako. Vigezo na masharti kuzingatiwa. E bwana Kadula.
Sema.
E bwana Kadula, hapa nimeshaingia ndani ya Cheeders Records, niko na Abidadi. Abidadi.
Do.
Bwana, ile sign.
Ndio.
Hebu ipige kwanza cover hapo.
Sasa mimi nitaipata vipi sasa? Ile sijapiga mimi mzee, sijapiga mimi.
Yes. Ni Shilole. Lina.
Hajapiga Shilole wala Lina, ni mwanadada fulani hivi ambaye hajulikani kiufupi yani.
Wema Sepetu.
Inabidi nipate password za huyo binti ili niweze kuhack humu studio. Nifanye naye basi ukazi. Tuwe like kazi. Huyo mtoto bwana utanitag namba yake.
Haina neno, usijali, ukitaka ukiondoka tu hapa nakupa namba yake kabisa.
E bwana Kadula, nimesha drop ndani hapa studio za Cheddars Records na ABBY DADDY, ila sema nini Kadula? Itabidi ukamilishe muamala kwa sababu ABBY DADDY ana malaria hapa bahati mbaya, so hata mood yake iko chini kidogo, yuko off mood ya beat unajua. Au sio ABBY DADDY?
Kama kawa, lakini hivyo hivyo tu. Si unajua tena Planet Banga.
Aha, Planet Banga. Kuna swagi kidogo. Yeah. So Kadula atakamilisha muamala ABBY DADDY. Yaani usiwe mnyonge sana, sawa?
Haina noma ndugu yangu.
Una malaria ngapi mzee?
Malaria 10 mzee bana.
10?
Eh.
Zote zako?
Zote za kwangu, sijasingiziwa ise.
Eh bwana, lawama hizi. Au ndo washaanza kukutagi huko Sangoma?
Hamna ise. Si unajua tena sisi mpaka uje mjini lazima tuage ndugu yangu. Kwa hiyo sidhani kama hayo mambo yanaweza akafanyika ise.
Eh bwana, nibonyezee kibao kile.
Niminye.
Ehe, kimeandikwa nini?
Hapa imeandikwa Modala Cheche.
Modala Cheche kimfikie Dula the Planet akiwa Mikocheni. Sijui wapi akiwa Mikocheni. Kimfikie JR.
Haya, huyo hapa Modala.
Oh. Nilipokuona kwa video nikafarijika, kasema yule pale penzi wa moyo wangu. Kwa furaha nilikimbia chumbani penzi, simu nikupigie. Ah, ukasema umenisahau, nguvu sina, umeshakuwa kiburi.
Bas.
Ah, makweli madharau, hata jina unikumbuki vizuri.
What? What? Da, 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 da.
Hivi ndo umesahau za upendo wangu, kisa usaa.
Saha.
Hivi ndo umesahau za upendo wangu, kisa usaa.
Cheche. Aha, aha.
Hapa tusiwaambie.
Ehe, naam. Asante sana Mr. DJ ABBY DADDY.
Kwenye 1 na 2 haina shida.
Ehe. Tuko live Karua, tuko live hapa na ABBY DADDY. Naamini hicho kibao kimemfikia JR ndugu yangu kipenzi, mgelo wangu Fifi kuni Fifi. Karibu kwenye familia Planet Bongo. Taasisi unajua. An entity kwa kimombo anasema. Wewe angalia kwenye kamusi utaona tu dictionary pale. Utaelewa an entity, taasisi imekupokea malkia wetu, a Queen Fifi. Ex wako Smash anakumisi Asia Smash Mwaigomole. ABBY DADDY.
Oha.
Jana Ompidimo Ompi ile jina unajua ABBY DADDY alikilikiki kwangu.
Bwana Omari Dimpoz.
AKA Ompidimos.
Ommy Dimpoz.
Oh?
Ommy Dimpoz.
Taratibu unajua likilikiki, unajua majina mengine ya mimi sielewi, sijui ya ni ushuani oriented, ni Swahili stuffs kama Arua tende kacholi au ni nafaka nafaka. Ompidimos, Omidimpo, Omidimpo?
Unavijua vile vitundu vya mashavuni vile?
Ehe, dimpo, dimples.
Zinaitwa dimples.
Dimples. Ehe.
Kama ulimi kidogo utakuwa mzito basi wewe piga tu Ommy Vitobo.
Omivitobo. Sio kwa tobo hilo uloweza kuchungulia ukapenya na hii ngoma. Sio kwa tobo hilo penya nalo bwana Ommy Dimpoz, Ommy Dimpoz. Jana ka drop mzigo kama huu, imekuwaje hii ngoma tena tunayo hapa nyingine?
Aisee, baada ya kuisikia hii nyimbo, kitu cha kwanza kabisa mimi mwenyewe nilishtuka kwa kweli, kwa sababu ni project ambayo naifahamu muda mrefu na ni project ya msanii wangu. Ushanielewa? Lakini kwa kawaida kama unavyojua binadamu waga tu, wengine tunashindwa kucontrol hasira, ushanielewa? Baada ya kuona yeye nyimbo ameimba Ommy, niseme utani kwa kweli, nilienda kwenye page yake nikaenda nikacomment pale kutokana na hisia zangu zilivyonituma.
Ulitagi, ulikumbuka kumtagi?
Nilitagi zaidi ya mara 2, ushanielewa? Lakini hii project ilianza hapa, tulianza toka mwaka jana nadhani kwenye mwezi wa kwanza, ushanielewa? Lakini hii project Tulianza hapa, nilikuwepo mimi na huyo msanii wangu ambaye anaitwa Modala. Tulianza verse ya kwanza na chorus. Lakini wakati tunafanya hilo zoezi kulikuwa na huyo mwandishi wake wa hiyo nyimbo anaosema kwamba ameandikiwa na bwana Lollipop.
Lolimwa.
Alikuwepo hapa studio naye, kwa kweli alipenda nyimbo akasema bwana Abidadi tumsaidie mdogo wetu. Mimi Lolimwa, bwana tumsaidie mdogo wetu.
Lolimwa huyo.
Naomba hii nyimbo mimi pia nitie baraka zangu. Kwa kuwa napenda vitu vizuri bwana siku zote, na unajua mnaposhare idea watu wengi kuna kitu lazima kipatikane, ushanielewa? Mwisho wa siku mimi nikamwambia Modala, bwana we najua ni mwandishi mzuri, lakini tujaribu kumpa nafasi jamaa kwa sababu ameandika nyimbo nyingi na nyimbo nyingi zimekuwa ni hit. Kwa hiyo ushanielewa.
Moyo Mashine au Mo Music ile sijui nitazoea, basi nenda Baraka the Prince, Cheusi mweusi pe mweupe ti Black Beauty yule.
Kwa hiyo nyimbo za Baraka za nyuma zile. Hai, sasa hiyo mimi sijui.
Burundi si tunasema mweupe ti mweusi pe.
Ndio. Umeona bana. Basi ndo hivyo bwana Lolimwa, nikabidi nimkabidhi nimemkabidhi biti ambayo biti kavu kwanza, alafu kuna biti ambayo iko na verse moja na chorus. Kwa kuwa ni producer mwenzangu nilimwamini, kwa sababu sisi maproducer huaga tuna kazi za watu tunakaa nazo miaka mingi sana, ushanielewa. Kwa hiyo sijakuwa na shauku au wasiwasi kwamba anaweza kalinkisha. Basi mshikaji akaenda nayo studio kwake, nikaa namcheki mara nyingi, iko busy bana ndugu yangu bado nini, nitakucheki wiki ijayo, kila siku wiki ijayo nini. Mwisho wa siku Modala alikuwa akarudi chuo, ushaona. Na likizo yake ambayo alikuja tukafanya hiyo verse moja ilikuwa ndo likizo ndefu, umeona. Kwa hiyo nilimsubiri tena Modala mpaka amalize chuo ili aweze kurudi tuweze kuendelea na project. Lakini majuto alikuwemo, nikasema bora tu tungemaliza wenyewe. Ushanaelewa, kule Mtwara studio zipo lakini siziamini kwa kweli, na Modala ni msanii ambaye mimi mwenyewe najua nimpitishe vipi, nimkochi vipi ili tuweze kupata kitu kizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku ilibidi nimsubiri mpaka amalize chuo. Sasa mwisho wa siku tumekuja tumemalizia kazi, tunaanza prosesi za kutaka kushoot ili tu release. Ndo nasikia leo, nasikia jana nyimbo Ommy Dimpoz ka release nyimbo inaitwa Cheche.
Cheche.
Sasa da.
Kibao matata sana.
Nikataka kujua Cheche hii kaipata wapi. Mwisho wa siku nasikia producer Lolimwa. Nikajua tu mchezo umechezeka vipi.
Kajua amesha kuhaki hapo.
Nikashajua hapo mzee sina vyangu.
Kasha kuhaki hapo. Mzee wamekuweza.
Wameniweza sana ise, sio kidogo, kwa sababu unajua hakuna kitu kibaya kama msanii mdogo aumize akili zake ili afikie yale malengo ambayo kaka zake tayari wameshayafikia, alafu inakuja tu from nowhere.
Kweli.
Kwa nini tuwadharau wasanii wadogo?
Kweli. Kweli. Kweli.
Hatutaki kuwadharau, inabidi tuwape nafasi.
Basi Bidadi usilie, basi usilie.
Yeah.
Kadule, utakamisha mwamala pia wa leso kwa ajili ya Bidadi. Homa hii malaria 10 na machungwa ya dogo yake kwa ndo hivyo anataka atoke. Abidadi kwa kweli yuko kwenye tafakari nzito.
Kabisa.
Nawasilisha kwa dharura. Sasa hivi Lolimwa alitangaza rasmi kwamba hatashiriki na nyimbo za kidunia tena. Imekuwaje tena ana haki hivi jamani? Ana haki mpaka ngoma hii ana share na wengine. Yaani ana haki huko afu ana share na wengine akina Ommy Dimpoz.
Ndo nashangaa labda kwa kuwa alishaapia kwamba hatofanya tena ngoma za kidunia, basi akaona hii ngoma ipo, nikiitoa au nikimpa mtu basi sikufanya mimi. Labda ndo hivyo ndo lengo lake ili aweze kutimiza maagano yake.
Lakini nadhani mnaelewa.
Anaelewa tu.
Wana Planet Bongo wafuasi. Kadule. Sasa hebu kamisha mwamala mwingine pia wa kupiga simu hapa. Ni mcheki dogo anaitwa nani?
Modala.
Modala huyo, ni mcheki Modala. Jina lenyewe umesikia Kadula, Modala. Kwa hiyo mwamala unaokamilisha usio wa kinyonge. Yuko Mtwara saizi huyu omboyo wako.
Jamaa akashamaliza chuo yupo, yani ninavyoongea mimi hapa yuko chumbani huko amelala.
Yuko chumbani?
Yuko chumbani amelala.
Basi tumpigie simu, msitue dogo basi tuongee naye on time.
Haina noma.
Lakini wakati tukisubiri kuongea naye Modala, kuni Fifi hapa ananiambia huyu ni queen wa Planet Bongo kutoka The Cruise. Asia ex wake Smash Mwaigomole, Asia Omboi. Anauliza Abidadi, naomba sema mwandiko wa Fifi ni mbaya mpaka kwenye message. Fifi, sio kwa mwandiko huo mcharazo. Hebu Fifi uliza moja kwa moja. Asiki vizuri, anauliza Abidadi, sasa hapo unaweza ukarudia hicho kibao Matata Murwa?
Kurudia naweza mzee DJ tena nipo hapo kwenye 2 na 2 4 5.
Kirudie tu bwana mboi wangu Abidadi. Twende sasa. JR.
Oh, nilipokuona kwa video nikafarijika, kasema yule pale penzi wa moyo wangu.
Gofi. Hebu piga post kwanza. Nasikia testi fulani hivi kama moyo mashine.
Hapo hapo napo ndio nilipokuwa napataka hapo. Mama mashine kapiga nani?
Kadula, naomba nikutagi kwenye hili. Ukisikiliza hiki kibao cha Modala, Momani, kuna mo mashine hivi, yani kuna it's vibing like mo mashine. Kapiga nani? Mimi usinitagi kwenye hilo. Tuendelee. Tuende Abidadi. Tumkaribishe na kibao hicho. Ehe. Goma.
Oh, nilipokuona kwa video nikafarijika, nikasema yule pale penzi wa moyo wangu.
Moyo mashine. Hebu kwa juu, imbia kwa juu. Live Modala naimba hapa Kadula on Planet Bongo. Asia JR, Asia Kunififi.
Simu nikupigie.
Kwako studio, kwako studio, kwako studio Bidadi, kwako studio. Naam, asante sana Bidadi kwa kibao hicho Muru wa Matata kenye package kubwa GB nyingi tu. Niko live hapa na Modala. Modala hapa JR Junior ananiuliza kidogo, na mwandiko mzuri kwenye message, anasema muulize Modala, ni kweli kwamba hiyo ngoma imeibiwa au anatafuta kiki? Tumezoea kusikia hivyo, anatafuta kiki. Isije kama unataka utembelee upepo wa Ommy Dimpoz.
Hapana, mimi sitafuti kiki, ngoma ni kweli ni ngoma yangu. Umeona, na nimeshangaa sana kuisikia kwamba imetoka verse ni tofauti isipokuwa chorus iko vile vile. Yaani sitafuti kiki kwa kweli. Yaani ni ngoma yangu kabisa. Na shahidi producer wangu huyo hapa, na nafikiri alofanya hichi kitu mwenyewe pia akikaa akitulia pia mwenyewe anafahamu kabisa kwamba hii ngoma ameitoa wapi. Yaani ni ngoma yangu kabisa, yaani haina ubishi wala sio kiki yani.
E bwana, anasombida ana kazi Asia anauliza Modala, Abidadi kama amesema kisheria hawezi kukuchukua hatua stahiki, wewe utafanyaje sasa?
Mimi nakemea kwa sababu kama limetokea hili ukitulia ina maana kwamba umeruhusu na mambo mengine kama haya yaendelee.
Usiende Sumbawanga, usiende Sumbawanga.
Kwa hiyo ni lazima tuzungumze. Kama mtu atakuwa na aibu basi anaweza yeye kujishusha na kuweza kufanya taratibu zozote zile za kuweza kuweka hili jambo sawa. Isipokuwa kama ndio hivyo hatua za kisheria zitashindikana, basi tutalikemea tu hili swala kama tunavyolikemea sisi.
Zembwela babu. Sasa Zembwela siwezi kumuita kazini. Kuna sura za kuitana kazini bwana. Wewe ndio kuita cousin. Cousin. Zembwela anauliza utakemea kwa mekanizmu gani?
Ndio.
Tunaenda wapi kukemea? Tunaenda kukemea Tanga, Sumbawanga au we cross borders Nigeria?
Kwa bahati mbaya masuala ya kukemea hiyo Tanga, Sumbawanga ni masuala ambayo kwamba sisi hatuna. Kukemea ni kama hivi tunazungumza, waliofanya mambo hayo mabaya wasikie na wajifunze vile vile, wasirudie tena kufanya kitu kama hicho.
Haya, sawa. Kwako studio Bidadi.
Ndio.
Kadula, maswali yameisha. Babu Zembwela alikuwa wa mwisho. Asia Zembwela, cousin. Cousin. Hebu iguse kidogo. Afu sauti ya chini Modala awe anaipandia kwa juu, anaimbia kwa juu hivi.
Hiyo hapo.
Kwako studio. Moyo mashine.
Oh. Nilipokuona kwa video nikafarijika, nikasema yule pale penzi wa moyo wangu. Kwa furaha nilikimbia chumbani, mpenzi, simu nikupigie.
Simu.
Ah, ukasema umenisahau, nguvu sina, umeshakuwa kiburi.
Hakumbuki kabisa.
Ah, makweli madharau, hata jina unikumbuki vizuri.
Da. Da.
Hivi ndo umesahau za upendo wangu, kisa usta.
Cheche. Cheche. Moyo mashine.
Hivi ndo umesahau za upendo wangu, kisa usta.
Cheche. Moyo mashine.
Tulia hapa tusiwaambie wazazi wako, ile siku natoroka kwenda Dar es Salaam, subiri kaiweka subira kwako.
Wazazi? Alikuja hapa. Mzee Zalendo jamaa.
Na dua za kukulinda ulipo, maneno alishasemwa mengi juu yako e. Imani yangu nilijaza kwako, ah, ukasema umenisahau.
Ehe, le producer anipigia hapa. Ndio boss.
Hey, wapi?
Mkuu uko live hapa kabisa, niko na Modala, niko na ABBY DADY. Swali lolote.
Uko na wote wawili?
Wote wawili, swali lolote le producer. Zebora ameshauliza swali lake.
Ah, maliza nao wewe mwenyewe nakuamini.
Sawa. Sasa
Unamaliza saa ngapi? Wapi basi mwanangu?
anko.
Eh.
Una buku tatu hapo?
Acha mwanangu, na wahi basi.
Buku mbili basi. Ah, jamani. Sio wa kunichoka huko. Kweli akufukuzae akwambii toka. Kazi.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa.